Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sikupendi ndo ngoma mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi ya Singeli ya Dogo Paten, kama ambavyo unaweza kutazama kuanzia chini mpaka juu, medrip Sikupendi. Ehe, my brother, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kwa mwingi.
Namshukuru Mungu.
Nani ambaye humpendi?
Sasa mimi sinafikisha ujumbe kwa watu, kwa hiyo ndo utajua nani umpendi nani unampenda. Yeah.
Kwa nini Sikupendi?
Yeah, ni idea. Wasanii mara nyingi tunakusanya mawazo ya watu wengi, tunaweka katika kundi moja, tunayawasilisha kwenye jamii.
Baadhi ya wasanii wamekiri kuwa wao huwa wanaandikiwa ngoma. Kwako wewe, wewe ndo mwandishi wa ngoma zako, kuna mtu ambaye anakusaidia kuandika?
Hapana. Ngoma naandika mwenyewe. Ila nategemea mkiwa studio sana wasanii wenzani, bwana hiki kiweka hivi taka fresh, kiweka hivi taka fresh. Kwa hiyo kuna kusaidizana, sio kuandikiwa, sija kuandikiwa.
Ya kuandikiwa.
Yeah.
Unaandika mwenyewe.
Yeah.
Ningependa pia nifahamu, wewe ni mmoja wa wasanii wazuri sana wa muziki wa Singeli na nimeona pia wasanii kadhaa. Nimeona pia Ommy Dimpoz juzi aliwarekodi wakina Diamond, Marioo na kusema kuwa hiti zinazaliwa usiku. As a msanii ukiwa unaandika studio, wewe unajua kwamba hili goma linaenda kuwa hit, lakini pia hili linaenda kuwa hit.
Sidhani, ila kila mtu ana uelewa wake, ila mimi sidhani kama ngoma hii unaijua msanii, kwa sababu msanii anapotoa nyimbo sio kwamba ana nyimbo moja ujue, ana nyimbo nyingi. Kwa hiyo mpaka kufanya machaguzi kupata nyimbo moja inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ngoma hii wanaipokea mashabiki wenyewe. Yeah. Yeah.
Ushafikiria kutoa EP kwa sasa hivi?
Hapana, sijafikiria na wala sidhani. Tajaribu ila sio leo. Okay, yeah.
Ushindani wa muziki wa Singeli kwa sasa hivi unaona kibongo bongo?
Ushindani mkubwa ndo kama hivi, watu kila siku wanakuja wapya, kwa hiyo ukidelay kidogo, yeah.
Ushindani ni mkubwa sana kama ambavyo unasema, na wasanii wa Singeli kidizani kama sasa hivi wamefunguka sana haswa kiakili ndio kama hivyo, na lengo lao ni kupushi muziki wa Singeli kimataifa. Unadhani kuna haja wasanii wa muziki wa Singeli ili kutoboa kimataifa kubadilisha lugha, kuimba kwa Kiingereza labda na nini?
Sidhani, kwa sababu muziki wa Singeli uko mpaka UK sasa hivi watu wanapiga huko na waimbi Kiingereza. Kwa hiyo ni ubunifu ndio, mtu akijisikia kutafuta kitu cha utofauti, yeah, inaweza kaua kwa kipande fulani hivi. Ila sidhani kwamba kuimba Kiingereza ndio inaweza kusababisha Singeli ikaenda international. Hapa ilipo wenyewe at least kidogo ipo international na hawaimbi Kiingereza.
International waimbi Kiingereza.
Yeah.
Ningependa nikuulize hili kwa sababu ndiye msanii ambaye unaweza ka clear the air kwa kile ambacho kilizungumzwa kwenye mitandao. Hapa namzungumzia Zuchu. Kidizani kama ulifanya interview na ukaongea na kila mtu alipokea kwa namna yake. Niliona pia hata Baba Levo alipokea kwa upande wake, akazungumza na kusema kuwa dogo anadharau na vitu kama hivyo. As msanii wa Singeli, kile ambacho ulikizungumza na namna ambavyo watu walikipokea, mfano kwa Baba Levo, una kipi cha kuzungumzia?
Yeah, ni kweli. Yaani ni vile tu unajua unaweza ukatoa jambo kwa lengo fulani ila mtu akalipokea kwa namna nyingine tofauti, ndio kama Baba Levo. Na siku ile aisee nilishiwa hata nguvu kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, napigwa simu huko interview wapi, huko wapi. Nikaona tena Baba Levo kaposti, nikasema wewe Mungu, nini hiki mtihani gani huu? Unaona, kwa hiyo nikajaribu kumfuata mwenye direct nikamueleza dadangu, kwa sababu hivi kweli mtu alokusaidia, kwa sababu mimi msingenijua bila Zuchu. Yeah, na pia Mungu ndo akabless, tukakutana tukafanya kitu kama kile. Kwa hiyo ni mtu tu alishindwa kutofautisha. Yeah.
Ulimcheki Zuchu direct?
Basi dada yangu, tajiri yangu, meneja yangu, mshauri wangu. Kwa hiyo nitakapokuwa na tatizo muda wote ile lazima nimjulishe.
Ulimcheki kwa ajili ya kumuelezea kile ambacho Baba Levo alikiandika ama ulimcheki kwa nini?
Ndio hiyo hiyo sakata. Yeah, kwa sababu nilikuwa nawaza vipi naye akielewa kama Baba Levo alivyoelewa, ingekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Allah alielewa vile nilivyokuwa namaanisha mimi. Yeah, ndio maana ilikuwa tabu sana. Yeah.
Na ni nini labda alikushauri mara baada ya kumueleza hicho ambacho ulimwambia?
Nifanye muziki tu. Maana akaniambia kuna mengi atakuja zaidi ya hayo, mbona madogo. Kwa hiyo nifanye muziki tu.
Ni lipi kubwa ambalo umekutana nalo unasema da, ili kwa umri wangu ese sikupaswa kabisa kukutana nalo?
Hilo lenyewe kubwa aisee. Yaani mtu kwa sababu nilikuwa naanza kweli jamii itanichukuliaje kama watu wote wakaelewa kama Baba Levo alivyoelewa anadharau. Yeah, kwa sababu nilikuwa najua moja kwa moja comment mbaya chafu zitakuja kwa upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, nadhani hilo ilikuwa ni kubwa sana kwangu.
Kwa kauli ya Baba Levo ulihisi yeye amekudharau ama hataki tena uwe na ushikaji na Zuchu?
Sijajua kwa upande wake alichopost mimi ndo nilichosoma, kwa hiyo sikuweza kujaji kama ataka nini kwangu. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ku clear the air, lakini pia mashabiki zako kwa namna ambavyo wanakupenda, wanapenda kusikiliza direct kutoka kwako. Hapa nirudi kwenye sakata ile iliyotokea kupitia interview ambayo ulifanya hapa katikati, wasanii wakubwa walijitokeza kuzungumza na kuonyesha kuwa wapo upande wako. Nikitolea mfano mzuri, Alikiba alisimama na kizani kama alikuwa upande wako. Ile wewe kwa namna ambavyo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ilikuwa affect kiasi gani, lakini pia Alikiba kuongelea kwa ukubwa wake na kuonyesha kwa kiasi fulani yuko upande wako, ulijisikiaje?
Yeah, nadhani aliona, yaani sijui mwenyewe, nisije nikaongea tena kama mambo mengine hapo, sio bwana. Yeah, brother kama Alikiba nadhani aliona kama kuna kitu hakipo sawa, ndio maana akajaribu kuelezea, na sio yeye tu, watu wengi walielezea. Yeah, nadhani walielewa. Yeah.
Ushakuwa na ukaribu na Alikiba labda?
Hapana.
Na hata kukutana naye mjakutana?
Tushakutana, unajua yeye ana mambo mengi hawezi akanikumbuka. Mimi kama mimi nakumbuka nishakutana naye mara nyingi tu. Yeah. Ila yeye ana mambo mengi, hawezi kunikumbuka.
Ushaifika stage ukasema natamani Alikiba atulie kwenye singeli yangu ama kwenye ngoma yako?
Kiboko leo sikio lake la singeli ile noma sana ile. Balaa anaua nikimweka.
Yeah, mimi na swali. Mi nafikiri kwa moja kati ya sababu iliyosababisha uka trend mtandaoni na kupokelewa na mashabiki vizuri ilikuwa ni namna ya ufundi unavyoimba nyimbo zako zile wanasema acapella, au sio? Nyimbo zako nyingi unazotoa kwa sasa hivi kwa kutokana na mtiririko wako jinsi unavyotoa ngoma zako, unaweza ukatuambia labda una mpango wowote wa namna ile ya ufundi ule ambao unaufanya kuimba live, ndio namna ambavyo utakuwa unatoa nyimbo zako, yani zile jinsi unavyoimba live ndio hizo hayo maneno utakuwa unaingiza kwenye ngoma, au labda unabadilisha unahama kwa namna tofauti?
Na ngoma nyingi sana hamjawahi kuzisikia, kwa hiyo sio kila zote nitaziimba. Kwa hiyo vingine vitakuja, zitakuja zingine ziko kama private, kwa hiyo zitakuja tu.
Jibu lako ni lipi kwa wale ambao wanasema Dogo Paten ana dharau?
Sasa jamani, mimi nitamjibu nini mtu? Mtu anavyokujaji ndo anavyokuchukulia vile vile. Hata nikimwambia sina dharau bado atakuona kama una dharau. Kwa hiyo mtu akikujaji hivyo hivyo mwache tu akujaji. Yeah.
Sawa, wewe ni last born wa taifa, umelipokeaje hilo? Wewe kuitwa last,
Naitwa Last Born wa Taifa.
Allahumma amini, Allahumma amini. Dua hizo jamani, dua hizo siwezi nikakataa.
umefurahi?
Ya, kwa sababu paka watu wamekuita hivyo wana vigezo vyao ambazo sijui ni vipi mimi ninavyo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Allah kama amenipa hivyo sawa.
Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sana ni kuhusiana na ukaribu wako na Niffer. Baada ya sakata ile kutokea, wengi wakawa wanazungumza vile ambavyo wanafahamu, na moja kitu ambacho kilizungumzwa, wengine wakasema either Niffer na kutumia wewe kwa sababu una trend, unafanya vizuri na vitu kama hivyo. Wengine wanasema wapo kwenye mahusiano ya siri kwa siri, yanayozungumzwa ni mengi. Ukaribu wako na Niffer ukoje?
Jamani, Niffer ni dada yangu, meneja yangu, mshauri wangu, msaidizi wangu ninapokwama. Wewe ambaye unasema sijui na mahusiano naye huwezi ukanisaidia, ananisaidia. Kwa hiyo yaani mambo yako mengi kama anahisi hivyo, yani ndio narudi pale pale kwenye point yangu, huwezi ukamkataza mtu kuongea aseme, ila mimi Niffer ni dada yangu na mtu anakuwa kama anakosa heshima kweli, ananiambia mimi natoka na Niffer kweli, subhanallah. Mungu mwenyewe hapendi.
Neno la kizushi, swala la kizushi Paten. Una mpenzi?
Wanafunzi
Sasa mwambie
Mwanafunzi amekwambia mwanafunzi eti una mpenzi?
bwana, sina
Kuna dada mmoja yuko TikTok ana trend sana anaitwa Hutaki hiyo.
samani samani. Wapo
so far
Sawa.
wengi hapo kila siku wanazaliwa, sijui kwa nini.
game yako imejaa sana.
Kweli kabisa.
Amna, so sana message 4 sijui sasa hivi.
Una party yako nadhani eh?
Yeah, bwana, tarehe 1 siku ya Ijumaa kesho kutwa mwezi wa 8 tunakutana Uncles Singeli Ushuani, au sio bwana? Watu washazoea tunakutana wapi sijui wapi sehemu za Singeli Singeli, hapana. Sasa hivi tunakutana Uncles pale, nawakaribisha ndugu zangu wote mnaonisupport. Kama mnavyoona sikupendi ndio habari ya mjini sasa hivi, au sio bwana? Kwa hiyo utakuja pale utaniambia nani umpendi nani unampenda. Yeah.
Kiingilio labda au inakuja?
Yeah, kiingilio pale mlangoni shilingi 20,000. Yeah.
Hiyo ni kawaida au ndo VIP?
Kuna meza paka za milioni pale.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Marioo amewakutanisha wewe na Dogo Sergeant kwenye video ya wimbo wake mpya Haha. You guys mko sawa sasa hivi na Dogo Sergeant?
Jamani, si mbona tuko sawa ama kuna kitu chochote nilichozungumza kama tuko sawa, tuko sawa. Ila ni vile watu hawajazoea kutuona pamoja, ila tuko sawa.
Kuna kazi maybe ya pamoja hivi karibuni?
Nikiona na fiti itakuwepo.
Ukiona unafita wanafita.
Yeye akiona mimi na fiti akiniita nitafiti.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini pia clear the air kuhusiana na interview ambayo walifanya, baadhi ya watu walikuhurumia, wengine wakasema hapana, dogo Paten anazingua kuhusiana na malipo ya show. Alisema unalipwa show 50,000, kuna muda upati pesa kabisa. Tulipiga story pia na Badloso akasema hapana, dogo Paten kuna pindi fulani alikuwa anakota milioni 2.5 mpaka 5 huko. Clear the air, unalipa kweli milioni 50 ama pia kuna shows ambazo kweli haupati pesa?
Unajua mimi sio Diamond Platnumz. Tuseme kwamba kila event itakwenda nipewe pesa. Hapana, mimi ni msanii underground ambaye bado najitangaza. Haiwezekani nitokee tamasha eti la mama hapa, Mama Samia anakuja, unajua pale ni nchi natazama. Siwezi nikasema nipeni hela. Kwa hiyo sio kila show mimi naimba na pesa, niwaambie tu. Show nilizoimba bure ni nyingi sana, na sio kwamba hawajataka kunipa hela, wanataka hela mwenyewe. Siwagusi kwenye engo ya pesa kwa sababu kuna kitu nakitafuta, watu wanijue kwanza kabla ya pesa. Watu wakinijua pesa nitapata tu kaka. Yeah, kwa hiyo ile 50,000 wananipa ni ya kunisupport ya nauli, mafuta nini, kunaweka kwenye pikipiki, kitu kama hicho.
Nataka watu wakuelewe kabisa.
Kwa nini kaka?
Kwa namna ambavyo unazungumza.
Yaani mimi siwezi hivi kweli Mama Samia anakuja utadai hela kweli? Mama yetu. Hapa wapo wengi, kuna ma event makubwa mimi haitaki. Yaani sijui nikwambie nini ili muelewe. Yeah.
Mimi tumekuelewa.
Umekutana na Diamond mpaka sasa hivi?
Hapana. Yeah.
Ila matamanio kufanya naye kazi yapo pale pale.
Sitakuwa dhambi msanii usitamani kufanya kazi na Diamond, ni dhambi hiyo. Yeah.
Diamond unamwangaliaje au unamdescribe vipi?
Kama wewe unavyomdefine na mimi ndo namuelezea hivyo hivyo. Ndo top, sasa utasema nini? Yeah.
Basi sawa, lolote la kumalizia kwa mashabiki zako, nini wategemee, lakini pia una brand sasa hivi inauzwa ama unatoa free kwa wale
Hii una support, unakuja unatoa hela, tunakuprintia, tunakupa.
Unakuja wapi? Yani hebu iweke ipaelewe.
Jamani, mimi mbona napatikana? Nyinyi mmenipataje? Yaani mitandao sasa hivi ndo kila kitu. Kwa hiyo ukini DM bwana nataka kazi, unavaa size gani? Naongea na mtu wangu anakufanya delivery mpaka ulipo. Yaani mpaka ulipo. Yeah.
Diamond alikataza wasanii kuvaa mabati. Hebu niambie ni yenyewe au ni bati?
Diamond hadhi yake mimi bado muda kuvaa vyenyewe bado. Ile yenyewe bati.
Maana ana hadi kile kidude cha kupimia kile.
Yeah. Yeah.
Okay.
Asante sana my brother.
Nashukuru.
Asante sana.